Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Iko story nataka kuongelelea mambo ya Chira na vile huyo kijana mdogo alipoteza maisha yake. Na wewe kijana umejiuliza swali gani ama ukafikiria nini? Watu wengi sana in Africa, mtu akikufa ni mzuri sana, na alikuwa mtu alikuwa na ambition, mtu alikuwa na vision, mtu alikuwa mtu mzuri, na sometimes tunakuja mpaka tunalaumu kifo, kwa nini imemuua. Lakini mimi nikakaa chini nikafanya research zangu, nikaona vijana wengi sana walienda hiyo matanga, na vijana walienda na pesa ilichangwa within 2 weeks. Tulikuwa tunaongea mambo ya 10 million plus. Na ukiangalia Chira mwenyewe inasemekana ni TikTokers, eti ni content creators. Mimi nataka niulize ya kwamba mimi sisi judge kwa sababu mimi sio Mungu, but vijana wenzetu umejiuliza nini na umelearn nini na kifo ya Chira na nini umejiuliza kulingana na history ya TikTok? Swali ya kwanza nauliza, wale wamekufa na accident ambayo walikuwa famous ndani ya TikTok ni Chira na nani? Chira na nani? Chira na Baba Mona. Ule alipata accident I think Aero sijui nini we ukienda Kisumu. Ule alikufa na familia mzima. Yeye mtoto wake Baba Mona huyo, sister yake nani, walikufa zaidi ya watu 5 ama watu wa 6 kwa gari. Familia mzima iliishia kwa hiyo road accident. But nakumbuka watu wako participate vile wameparticipate juu ya Chira, na wanasemekana ni TikTokers wanasapotiana. Sijui ule kama hakukuwa TikToker, unaona? Then si laumu kwa kukosa kuchangiwa, lakini najiuliza kwa nini Chira amechangiwa hivi? Na ukiangalia content ya Baba Mona ilikuwa ni content ya kujenga, ilikuwa ni content ya kuadvise watu. Ukiangalia, ukirudi kwa video za Baba Mona, ukirudi kwa TikTok, ukirudi kwa page ya Baba Mona TikTok, utaona ni mtu alikuwa anajaribu ku advise youth, ku advise vijana na kusema zile vitu, hata ni kama alitabiri kifo yake, unaona. Na ukiangalia sijui kama yeye alikuwa anatumiwa Lion, sidhani kama alikuwa anatumia Rolls Royce. Na mimi nauliza kwa nini watu wanatumiwa hii mambo ya Lion, wanatumiwa money gun? Ni watu wanaongea mambo ya kinembe, watu wanaongea mambo ya ninyonge, nitakunyongea nini nini. Wale wanaongea machafu ndio wanatumiwa hizo vitu. Na ni nani huyu anatuma hizi pesa? Juu kama Lion moja ni 40 something ama 40,000 na anatumia we 20 ama 5, unapata mtu anatumiwa 800,000, anatuma Lion kama 30 ama 40. Sura ya huyu mtu anatuma Lion, huyu Mr. Rolls Royce ni nani? Sura yake inakaa aje? Na anafanya wapi? Anapea watu pesa ya bure? Mimi naambia vijana tusikuwe walezi sana. Juu siku hizi vijana tunataka vitu shortcut. Unapata msichana ni mrembo, eti yeye anatafuta tu bwana ya mtu. Kijana bado uko na nguvu, eti anatafuta tu bibi ya mtu. Eti ndio unaona ya kwamba hiyo ni shortcut, akupeange, akuvalishe, akulipie rent na nini. The same wasichana pia wanasema bwana za watu ndio wazuri, akulisha kuni. Unasahau huyu ni bwana ya mtu na bibi yake pia alikuwa mrembo kukuliko. Unaona, yeye atakutumia tu na bwana yake, bibi yake na anarudi kwake kwa nyumba. The same sisi vijana, unapata unafurahisha bibi ya mtu, unasahau ya kwamba anarudi kwa bwana yake, wewe ndiye anakuwastia time. So tunajua maisha ni ngumu, lakini lazima tuambiane ukweli ya kwamba vijana tujichunge na zile manini tuna steps tunata make. Mimi nauliza kwa nini Chira hao watu walichanga hivyo? Mimi nikisema ya kwamba Chira alikuwa agent ya kuspread gospel kwa young generation, waingiwe na hizo mambo ya tabia ambayo sio mzuri, ambayo sio culture Kiafrika, naweza sema ni uongo. Kwa sababu gani? Nimejiuliza kitu moja. Unajua ukisoma Bible, Yesu angeletwa direct kutoka mbinguni, hakuna mtu angemfuata. In fact watu wangemkataa, Wengi wangerebel against yeye. That's why Mungu alikaa chini na akasema pana, Yesu Kristo lazima akuje kama binadamu. Akazaliwa mahali pabaya, then akakuja kama binadamu, then akauliwa kama binadamu na akazikwa kama binadamu, then sasa akapruvia watu ya kwamba mimi sikukuwa binadamu, nilikuwa Mungu, Mungu akifufuka akienda. The same thing, hakuna siku saitani atakuja live, anakuja ndani ya mtu, ana spread gospel kama sahii hizi historia hii culture yetu. Unaona, unataka kusema eti Chira alikuwa mzuri na alikuwa na influence generation mingi sana, wengi sana, ili wafuate tabia yake. Ku make it worst, MP Peter Salasya niliboeka deadly, kama anaweza enda matanga kama hiyo, unaona. Na saa hiyo wewe pia hujaoa, watu wanafikiria nini na wewe? Eti unaenda unataka kuonyesha watu Kikuyu land, hakuna mtu alienda hiyo matanga hata moja, na ni MP. Unaona, hakuna MP alikanyaga, kuna ule city, ule mtu anataka kiti alikanyaga hiyo matanga. Hiyo matanga mtu anatumia pasta, picha ya pasta yoyote ambaye alikuwa hapo. Mimi naambia vijana, turudini kwa Mwenyezi Mungu, turudini kwa Mungu. Kama wewe ni Muislamu, rudi kwa Quran, soma Quran. Unaona, kama uendi kanisa kama mimi, tafuta time yako zingine, unajua mambo ya Mungu mbili tatu. Unaona, na mimi naambia youth tuchunge hii story ya TikTok na hizi ma social media, iko wale ambayo shetani atatumia kuangamisha vijana na hii generation. Tunajifanya sisi ni werevu kuliko mamama zetu, tunajifanya tuko digital kuliko mababu zetu, na tutakufa na tupoteze maisha yetu kama sisi ni wadogo. Ni wakati vijana tujue Mungu na turudi kwa Mungu, na viongozi lazima tukondem kitu mbaya. Peter Salasya, mimi upande yangu ulienda zero kwa kuikanyaga hiyo matanga, unaona, na ungesema ukweli kwa hiyo matanga, vijana warudi kwa Mungu.